Wanawake wa kanisa la Tanzania Assemblies of God jimbo la Zanzibar wamehimizwa kusimama katika nafasi yao, kwani hilo ndio jukumu kubwa ambalo wamepewa ili kuhakikisha kwamba kizazi kilichopo kinamrudia Mungu, huku wakihimizwa kuhakikisha kwamba katika kila jambo wanalolifanya wawashirikishe mabinti ili waweze kuwa na msimamo katika kuifanya kazi ya Mungu. Wito huo umetolewa na askofu wa jimbo la Zanzibar Emmanuel Tete wakati akifungua mkutano wa WWK uliofanyika katika kanisa la TAG ZICC lililopo katika mji wa Unguja visiwani Zanzibar.
Inamwacha mwanamume, si kwamba mwanamume asielimishwe, lakini elimu inayoingizwa kwa mwanamke inakuwa na muhimu sana, inaenea sana, ni ya muhimu sana. Nilikuwa natafakari hili kwa sababu ya nafasi ya mwanamke, maana mwanamke ndio mlezi. Wale mabinti ambao sio wa mama, sio hawajaolewa, simama tu kwa uaminifu kabisa. Nadhani unaweza ukakubaliana na mimi kile ambacho ninachokizungumza. Sio wote naamini kwamba sio hivyo tumewachukulia. Ninaomba viongozi tusiwaache nyuma mabinti zetu, tusiwaache nyuma mabinti zetu.
Amen. Amen.
Wenyewe nao wamo katika eneo la nini? La wanawake, watumishi wa Kristo.
Wanawake.
Mnaweza mkakaa hapo.
Amen.
Nimeona ni watano tu waliofika katika jimbo zima. Mmejipanga vizuri na ndio maana leo mmekuwepo mahala hapa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunamshukuru Mungu pia hata kwa ajili ya maombi yenu ambayo mliyafanya. Najua kanisa zima kitaifa tulikuwa na maombi ya nchi nzima kwa ajili ya kuombea conference, ile mkutano mkuu wa kanisa ambao mwezi tu ambao tumemaliza wa jana. Na tumshukuru Mungu sababu maombi yamejibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yamejibu kwa maana kwamba amani imekuwepo na uchaguzi umefanyika na Mungu ametupa wale ambao aliokuwa amependwa au imependeza yeye ya kwamba wawepo katika nafasi.
Amina. Amen.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Mungu ameturejeshea tena viongozi wetu ambao walikuwepo katika kamati ile, Baba Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali pamoja na kamati yake yote.
Amen.
Ninaamini mnafuatilia.
Amen.
Na mgeni kutoka taifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi niwapongeze kwa sababu ninajua kabisa kwamba tuna wanawake wengi katika jimbo letu, lakini katika awamu ya kwanza, katika leo limbuko la siku, wewe uliyefika, hebu jihesabie tu kwamba Mungu anastahili kuinuliwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na mimi kwa sababu nina dakika au nina muda mfupi ambao ninatamani kwamba katika ufunguzi huu na katika jambo hili jema la baraka, basi angalau tu nikutazamishe mambo machache pamoja na salamu ambazo zimetangulia, ya kwamba tunahitaji tumtafute Mungu kuliko wakati mwingine wowote.
Nao baadhi ya viongozi mbalimbali ambao wamehudumu katika kongamano hilo, katika mafundisho yao wamekuwa na haya ya kusema.
Yaani kama unataka tuombe kwenye ndoa na wewe ufunge. Kama unataka niombe usiku na wewe usiku uamke, na nitakupigia simu nikuamshe. Uamke uombe. Kama wewe huwezi, mimi nawezea wapi? Mimi nawezea wapi? Yaani mimi nitoe macho mpaka asubuhi wewe umelala unakoroma. Mimi nikuombee. Tulale wote, kila mtu alale. Pigie Bwana makofi. Saa ya kuamka imefika. Saa ya kuamka imefika. Mpigie Bwana makofi mengi. Vipi hapo vipi? Na mabinti zetu wakaolewa na watu sahihi, vijana wetu wakaoa mabinti waliojaa roho.
Amen.
Tumerahisisha mambo, tumerahisisha. Ukimfuata mama wa binti ukimwambia ninataka nikushauri huyu mume, anakuambia labda unanionea wivu, mtoto wangu anaolewa, kwako hajaolewa. Nisikilizeni watu wa Zanzibari, ya kwamba yule Mungu aliyekuwepo, aliyewapa ninyi waume mkadumu nao, yuko mpaka leo. Turudi kwenye misingi, tuamke usingizini, ili yule Mungu Hiki cha watoto wetu, mabinti zetu na watoto wetu wa kiume. Mpigie Bwana makofi mengi. Yuko
Kwamba watoto wangu watamiliki, watoto wangu watabarikiwa na Bwana, na Roho wa Bwana atakuwa juu yao. Simama kwenye maandiko, ahadi za Bwana ziko pale pale, tuzikiri na kuwaombea kwenye katikati, katika neno na ahadi za Bwana ziwafikie watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe usikate tamaa, nikutie moyo. Wewe unayepitia katika changamoto ya mtoto usikate tamaa. Hakuna kumkatia mtoto tamaa, hakuna, hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakwenda mbinguni na watoto wetu.
Mara baada ya mafundisho hayo, wanawake hao wamepata nafasi ya kuzungumza na Mungu huku wakijimimina mbele za Bwana kumweleza yale yaliyoko ndani ya mioyo yao, na hali ilikuwa hivi.
Haya, haya, nguvu na uwepo wa Roho Mtakatifu ushuke kama moto ndani yako. Haraka, shuke kama moto. Ndio, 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 ndio. Pokea! Ndio, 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 ndio. Pokea! Huyo hapo na mapepo yanatoka, yanajivua, yanaondoka. Nguvu ya Roho Mtakatifu inahudumia yenyewe. Nguvu ya Roho Mtakatifu inahudumia yenyewe. Nani Yesu? Unasikia vizuri? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Ni Jesse kwa moto wa Roho Mtakatifu. Sikiliza. Katika jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Mungu anataka watumie kuliongoza kundi hili. Inua mikono yako juu. Natamani mafuta ambayo Mungu ameachilia juu yangu yawe juu yako katika jina la Yesu. Mungu akawatumie kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Vipawa na karama vikawe juu yenu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea mafuta, pokea upako, pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Mungu akakutumie kwa Isa. Pokea upako, pokea mafuta, pokea mpenyo na kibali kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Jaa Roho, pokea nguvu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, pokea nguvu, pokea upako, pokea mpenyo na kibali cha Bwana. Mungu akakutumie kwa ishara, maajabu na miujiza. Jaa Roho, pokea Roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea upako, pokea nguvu, pokea uwezesho wa Roho Mtakatifu. Vibali, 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 kibali. Bwana akakutumie kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Saidie, saidie. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jaa Roho, jaa Roho, jaa Roho. Pokea Nguvu za Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana akakutumie, mafuta yawe juu yako. Pokea upako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Karabosa, rikorobosa, karabosa, karabosa. Bwana akakutumie, Bwana akakupe kibali. Roho Bwana awe juu yako, mafuta, mafuta ya Roho Mtakatifu yakufunike, yakuatambie, yakuongoze. Pokea upako, pokea nguvu, uwezesho wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Mama Askofu yuko wapi? Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Karabosa, rikorobosa, rindorobosa, rantoriaba, rikorobosa. Pokea mpenyo, pokea upako, pokea nguvu, uwezesho wa Roho Mtakatifu. Mungu akakutumie kwa ishara, maajabu na miujiza. Pokea kibali, pokea mpenyo kwa jina la Yesu.